Sasa ulitaka serikali kubebe mgongoni? Ndio. Nasema yote haya kwa sababu wako baadhi ya watu wanaotaka kubeza haya na kuonyesha kwamba serikali imefanya nini. Sasa ulitaka serikali kubebe mgongoni? Ndio. Ndio useme kuna serikali. Tutakwenda chochote kitu kinacholeta maendeleo. Tukumbuke Waingereza wana msemo wao, wanasema good things take time. Vitu vyovyote vizuri huchukua muda. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tujivunie kwa maendeleo tuliyofikia. Ni kweli bado tutakuwa na matatizo hapa na pale, lakini ukijumlisha, hapana, Watanzania tumepiga hatua. Tuangalie mfano mwingine. Sisi Tanzania tuangalie tarehe tuliyopata uhuru na tuone pia majirani zetu ambao tulipata uhuru pamoja, pamoja na wenzetu wa Zambia kuwa na madini mengi kuliko sisi kwa wakati huo. Bado ukienda upande wa Tanzania, ukivuka tu mpaka kuingia upande mwingine, unaona tofauti iliyopo. Jamani, mimi huwa nimetoka kutoka Manyoni, Dodoma mpaka Dar es Salaam njiani. Zamani tulikuwa tunakuta nyumba majani suti ambayo wenzetu wa Kigoma wakizita ngondano, majani tangu chini mpaka juu. Lakini siku hizi ukisafiri kutoka Iringa mpaka hapa hakuna nyumba ya namna hiyo njiani. Ukisafiri kutoka Mbeya, Iringa, Morogoro, Dar es Salaam hakuna nyumba ya namna hiyo. Nije kwenye swala la usafiri. Jamani, mimi kuna wakati tena mwaka huu nimetoka hapa mpaka Manyoni, Singida, Kahama mpaka Mwanza, Mwanza nikaingia mpaka Serengeti, lami tupu, lami tupu. Hili swala la kuweka lami mabarabara ni kweli limefanya Watanzania tujivunie, tuwe karibu zaidi, kwa sababu kutoka hapa mpaka Morogoro, kutoka hapa mpaka Iringa na wapi mote lami. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumshukuru, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuishukuru serikali jinsi inavyotuletea maendeleo ya haraka. Na kwangu la mwisho ni amani. Ndugu zangu, nataka niwaambie kweli. Mimi nilipokuwa waziri wa mambo ya nje, hata nilipokuwa waziri mkuu, nilipewa nafasi na serikali yangu kujaribu kusuluhisha Wanyarwanda wale Wahutu na Watusi walivyokuwa wakiuana. Nyie acheni. Ungeona wakati ule Kigoma kama unatoka mjini kuelekea Manyovu, yani watu mle walikuwa katika hali mbaya kabisa, wamekimbia majumba yao kwa sababu ya kuogopa kuuawa na wao kwa wao, mauaji ya kimbali. Mimi nilikwenda Somalia nikakuta pia kwenye ugomvi huko, mpaka nikaenda kwenye sehemu zile za Somalia ambazo ziko kama jangwa hivi, Unakuta mifupa ya watu, mifupa ya watu. Kwa kweli ukifika namna hiyo unasema Mungu wa Tanzania, hayo yapitie mbali, yasitupate. Mahali popote ambapo hakuna amani, hakuna linalofanyika. Nilikwenda Liberia wakati wa mavurugano ya wao kwa wao. Watu walikuwa wanalala, sio kuna kitanda, lakini wanalala chini ya uvungu wa kitanda. Unamuuliza namna gani? Anasema yeye askari hawezi kupiga aliyoko chini, akipiga silaha zake zitakwenda juu juu hivi. Kwa hiyo watu wanaacha kulala kwenye kitanda, analala chini ya kitanda. Ndugu zangu, mimi nasema ni kweli tutapata matatizo madogo madogo hapa na pale na nini, lakini tusikubali watu wanaokuja na kusema kunung'unika kwamba kujaribu kuvuruga serikali.